E bana, tuangazie taarifa muhimu zinazohusu Manchester na nyingi leo zikiwa zinamhusu Ruben Amorim, kocha wa Manchester kuelekea mchezo dhidi ya Ipswich Town. Amorim anasema ndani ya miaka 2 yeye ambayo atakuwa meneja ama kocha wa Manchester itaonyesha ni kiasi gani na watu wataona ni kiasi gani anaweza kuwa ni mtu sahihi wa nafasi iliyopo, na ndio maana katika mahojiano yake siku ya Ijumaa alisema, "Niiteni mimi mjinga, niiteni nini, lakini naamini mimi ndio mtu sahihi wa kuifundisha Manchester United na inahitaji muda kuweza kuirejesha Manchester kwenye ubora wake." Kwa hiyo meneja kocha mkuu wa sasa, sio meneja, kocha mkuu Ruben Amorim anasema watu wengi baada ya miaka 2 wataona kwamba yeye ndio mtu sahihi, lakini anahitaji muda kuweza kufanya mambo ambayo anataka kuyafanya ndani ya Manchester United. Lakini jambo jingine ambalo Amorim pia ameligusia kuelekea mchezo dhidi ya Ipswich ni kwamba Rashford amefanya mazoezi vizuri na kuna nafasi tatu ambazo Marcus Rashford anaweza kuzicheza, na Amorim anasema Marcus ni versatile player katika sehemu ya ushambuliaji. Kwa hiyo kuna nafasi tatu Rashford anaweza akacheza, inawezekana akawa namba 10, anacheza kama namba 9, lakini akitoka upande wa kushoto. Lakini Amorim mwenyewe ana prefer kumuona Marcus Rashford akicheza kama mshambuliaji wa kutegemewa pale juu, namba 9 ile asilia. Kwa hiyo tunasubiria kuona namna ambavyo Amorim atakwenda kumfanya Marcus Rashford kuwa katika makali ambayo wengi inaonekana wameyapoteza kwa sasa. Lakini kuelekea mchezo huu dhidi ya Ipswich, Amorim anasema mwalimu wa Ipswich Kieran McKenna ambaye aliwahi kufanya kazi Manchester chini ya Mourinho, alifanya kazi chini ya Ole na alikuja kuondoka wakati amekuja Erik ten Hag. Ni mwalimu ambaye ni smart sana, ni mwalimu mzuri sana, mbunifu sana, lakini anachotaka kufanya ni kuweza kumdanganya kidogo, kummanipulate kidogo ili game ya rahisi na kuweza kupata matokeo, na wako tayari kuelekea mchezo dhidi ya Ipswich Town. Kwa hiyo ni jambo jingine ambalo lipo wakati huu kuelekea mchezo dhidi ya Ipswich, lakini inaelezwa kwamba watu wa ngazi ya juu ndani ya Manchester wameanza kupata mashaka na swala la Joshua Zirkzee, ikiwa ni miezi 4 tu tangu alipotoa pauni milioni 36 kuweza kumpata nyota huyu kutoka Bologna, Mholanzi huyu, lakini inaonekana viongozi wanaona kwamba mshambuliaji huyu hatoshi kuchezea Manchester United, lakini pia hatoshi kuwa mshambuliaji tegemeo wa Manchester United. Kwa hiyo inaonekana kuna mambo ambayo yanakuwa yana mashaka. Lakini jambo jingine wakati huu ni kwamba Amorim anaamini kabisa kijana wa Kiingereza Mason Mount yuko fiti na atakuwa tayari kufanya mambo mazuri kabisa. Amorim anasema ukimwangalia kwenye jicho lake unaona namna ambavyo Mount anataka kurejea kwa hali ya juu na ana passion kubwa ya kufanya mambo mazuri. Kwa hiyo anaamini kabisa Mount atafanya vizuri. Huyu pia naye anasema kuna nafasi mbili za kumchezesha, yani kuna position mbili ambazo Mason Mount atatumika katika mfumo wa Amorim, ambao Amorim mwenyewe anasema anaamini kabisa Mason Mount atakwenda kutumika vizuri na kufanya vizuri kabisa. Lakini jambo jingine ambalo Amorim pia ameligusia kabla ya mchezo dhidi ya Ipswich ni kwamba watu hawaamini kikosi ambacho kiko Manchester, lakini yeye anakiamini. Anasema, "You don't believe them, lakini I do believe them," kwamba mi naamini kabisa wajamaa watu watafanya kitu na tutawatengeneza na kuweza kuirejesha Manchester katika namna ambayo mambo yatakuwa yako vizuri kabisa. Lakini kitu kingine wakati huu ni kwamba Manchester pia wanamwangazia Ederson Jose da Silva Roqueco Silva. Huyu ni Mbrazil ambaye anakipiga kwenye klabu ya Atalanta. Huyu ni mtu ambaye anaangaziwa kwa ukaribu ili kuja kuboresha sehemu ya kiungo ya Manchester United. Kwa hiyo hivyo ni jambo la muhimu, lakini pia Amorim amezungumzia wachezaji ambao wanatoka majeruhi na anasema wachezaji watajaribu kuwaleta karibu karibu, taratibu taratibu, ili kuweza kuingia kwenye mfumo na kuweza kucheza kwa muda mrefu, kwa sababu wametoka kwenye majeruhi, kwa bado kutoka kuna changamoto, lakini atakuwa anawaleta karibu karibu, taratibu taratibu, kisha wataingia kwenye kikosi cha kwanza. Anamzungumzia Luke Shaw, Tyrell Malacia na Mason Mount ambao walikuwa majeruhi pamoja na Kobbie Mainoo. Kwa anasema taratibu wataingia katika mfumo na taratibu wataingia kwenye kikosi ili kuweza kuisaidia Manchester, lakini kikubwa ni kwamba United iko tayari kuwakabili Ipswich Town. Haya ni maelezo ambayo mwalimu Ruben Amorim ameyazungumzia kuelekea mchezo dhidi ya Ipswich ambao wanakwenda kukutana na mtu kama Tuanzebe, alikuwa mchezaji wa Manchester United, Kieran McKenna, mwalimu ambaye alifanya kazi Manchester. Kwa hiyo Ni mechi ambayo ni nzuri na ya kusubiri kuona, lakini itakuwa ndio mechi ya kwanza rasmi chini ya kocha mpya Ruben Filipe Marquinhos Amorim ambaye anameanza kazi tangu tarehe 11 ya akiongoza Manchester kufika nchi ya ahadi akiwa na mkataba wa miaka 2.5 na kipengele cha kuongeza mwaka mmoja. Ni hayo tu kutoka Local Content kwa sasa.